Ili kuhakikisha huduma za mawasiliano zinakuwa bora kwa kila Mtanzania kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia iliyopo sasa, serikali kupitia Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano imeitaka Mamlaka ya Udhibiti wa Mawasiliano Tanzania TCRA ichunguze tuhuma zinazotolewa na wateja na kuzishughulikia kwa haraka zaidi. Mwanahabari wetu anaundana taarifa hiyo.
Inaelezwa kuwa idadi ya Watanzania wanaotumia simu za mkononi inaongezeka kila mwaka, ambapo hadi kufikia mwishoni mwa mwaka 2015 wateja wa simu za mkononi wamefikia milioni 32 ikilinganishwa na idadi ya Watanzania ambao ni milioni 45, sawa na asilimia 67. Huduma ya mawasiliano imeongezeka kuwa chachu ya maendeleo ya jamii na nchi kwa ujumla, huku mawasiliano ya huduma za simu za mkononi yakileta mapinduzi ya huduma mbalimbali zikiwemo za kifedha. Kwa kuona uwepo huo, kampuni ya simu ya Airtel imezindua duka la kisasa jijini Dar es Salaam ambalo ni la 19 na lenye vifaa vyote vya simu. Injinia Edwin Amandus Ngonyani ni naibu waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
Sambamba na huduma za kifedha, huduma kama vile za internet zimewawezesha wananchi kupata taarifa mbalimbali za kijamii, kiuchumi, kisiasa na kujua masoko na bei ya bidhaa zao. Leo kuna watumiaji wa internet takriban milioni 8 ukilinganisha na milioni 2 waliokuwepo mwaka 2005. Hii inaonyesha ni kwa kiasi gani huduma za mawasiliano zinavyoweza kuleta mapinduzi ya kiuchumi na maendeleo kwa ujumla.
Sunil Colaso ni mkurugenzi mkuu wa Airtel na Adriana Liamba ni mkurugenzi wa kitengo cha huduma kwa wateja. Katika uzinduzi huo wanasema duka hilo ni la kisasa na linalotoa huduma zote kwa wateja na ni kutokana na mabadiliko ya teknolojia.
I also want to take this opportunity to thank my team from various departments who have made this dream come true, creating a world-class expo for our customers of Tanzania, for the youth of Tanzania to come here and experience the latest technology, the latest products, and some of the first products you will see later on, some of the products for the first time in the world being launched.
Kama tunavyojua sasa hivi teknolojia imebadilika na iko zaidi kidijitali. Kwa hiyo lazima sisi tunalazimika kuwapata mahali wateja wetu walipo, na huduma kwa wateja ni kipengele muhimu sana tunachokipa kipaumbele, nafasi ya kwanza katika kila kitu tunachofanya.
Injinia Ngonyani amesema pamoja na mafanikio yaliyopo, zipo changamoto nyingi zinazoikabili sekta ya mawasiliano, ikiwa ni pamoja na maeneo ambayo hajafikiwa na huduma ya mawasiliano.
Ninatoa wito kwa kampuni za simu kuendelea kushirikiana na serikali katika kuhakikisha changamoto hii inakwisha, kwani kwa kufanya hivyo tutaondoa changamoto za usalama, ufikishaji habari na kuinua uchumi wa wananchi wengi zaidi nchini.
Kuzinduliwa kwa duka hili ni mwendelezo wa kutimiza dhamira na mkakati unaendana na teknolojia kwa kukamilisha maduka 28 yanayotengenezwa na kuzinduliwa nchi nzima ifikapo Juni mwaka huu. Kutoka Dar es Salaam, Halima Kiondo, Mlimani TV, elimu kwanza.